Amezeeka, hana kitu cha kukula, hana chochote, nyumba anaishi nyumba mbaya mbaya, lakini anapokufa na watu wanaitana, hata ukoo yote kwa jumla, watu wanakuja sasa, wanapanga matanga na vijana wanakuja na magari kubwa kubwa na marafiki zao, wanapeleka baba huko mochari, wajenge nyumba mzuri, nyumba ya tiles, nyumba ya vioo, na wanaleta baba, wanaingiza kwa nyumba ambayo hakuwa akiishi. Sasa ya nini uleta maiti kwa nyumba ambayo hakuwa akiishi? Si uleta tu hivyo, yaani wewe umefurahisha tu marafiki zako, lakini hujafurahisha wazazi wako. Unakuta baba ananunuliwa suti, suti ambayo hakuvaa, wanamfungia tai, tai mzuri kabisa, eh? Na wananunua jeneza ya 45,000. Hata siku hizi majeneza inaenda mpaka 150, the best. Wanaenda wananunua the best jeneza. Halafu sasa wanakuja, baba analetwa na jeneza kubwa kubwa mzuri, analetwa na hearse. Hearse, tena hearse ile ile wanavuta ile maiti peke yake ndio ako pale, eh? Alafu anavuta sasa, amewekwa sasa kwa gari ile kio, sasa wanatembeza, wanasema ndio huyu, alafu wanasema ndio huyo sasa amefika, sijui amefika wapi. Ndio watu sasa wanakuja, wanatazama, wanafurahia. Lakini baba kama angeamka na angeona ile heshima amepewa akiwa maiti, atashangaa. Heshima patia baba yako akiwa hai, usiongoje.